Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mashabiki hawa wa Zari wamekuja kaandika maoni yao mengi sana baada tu ya aliyekuwa mke wa Shakibu kumshambulia Shakibu ambaye ni mme wa Zari kwa sasa. Wamekuja wakatia maoni yao mengi sana baada tu ya kudai ya kwamba Shakibu hatoi huduma kwa mtoto wake. Wamekuja wakatukumbusha mambo mengi sana wakidai mbona Shakibu huwa anampeleka mpaka mtoto wake kwa Zari the Boss Lady, anacheza na kina Tifa, wanaenjoy kweli kweli. Maoni ya mashabiki hawa wa Zari wakiendelea kuwajibu mashabiki ambao wanafikiria Shakibu amemtelekeza mtoto huyo. Mashabiki hawa wa Zari wanadai ya kwamba huyu aliyekuwa mke wa Shakibu wa zamani ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume ameungana na maadui wa Zari ili kumshambulia baby daddy wa Zari, lakini wanadai ya kwamba mwanamke huyu ni mjinga, atapoteza kila kitu kama wengine walivyopoteza. Hebu acha tusome maoni haya ya mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady. Huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba ningekuwa ni mimi ningeenda kwa Zari, ningeenda kwa Zari na mtoto wangu akawa anacheza na kina Tifa, sio mimi nakula bajia, mtoto anakula viazi mbatata. Lakini huyu hapa shabiki wa Zari akaja akasema kwamba anaendaga mbona kila wakifunga shule anaenda kwenye kila akifunga shule huwa anaenda. Naenda kwenye peji ya Tifa utamuona kwenye posti wanaenda kutengeneza pizza, wapo na Nilani. Hadi hii Januari kabla ya shule hazijafunguliwa walikuwa wote huko. Huyu mama analahi jambo analitafuta, ameungana na maadui wa Zari wamsaidie, ila atapoteza kila kitu kama wengine walivyopoteza. Unaambiwa huyu mama atapoteza kila kitu kama wengine walivyopoteza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba apambane na hali yake, alikuwa wapi siku zote? Mbona hakulalamika huyu mtoto anapoendaga kwa Zari? Alikuwa wapi siku zote? Mbona hakulalamika kipindi mtoto anaenda kwa Zari the Boss Lady, baba yake anampeleka kwa Zari the Boss Lady wakifunga shule? Sasa anafikiria kuja kumzalilisha mitandaoni, itaongeza kitu chochote au atapewa pesa nyingi sana? Shakibu asingekuwa na Zari angeenda kuzungumzia wapi? Mtu aliyeungana na maadui wa Zari ili kumshambulia baby daddy wa Zari, baby daddy wa Zari, mimi huwa namuona hana akili. Yaani huyu mwanamke inavyoonekana hana akili kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba au anamtaka Shakibu, basi labda aseme hilo, kwa sababu sifikirii kama Shakibu ni mjinga kiasi hicho akaacha kuhudumia damu yake. Na Zari the Boss Lady ana moyo mzuri, hawezi kumzuia mtu kuhudumia damu yake. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake akasema kwamba huyu kwanza anavuta bangi kama chizi. Sasa labda alishamaliza kuvuta akaamua kuingia Snapchat kurusha vijembe, akaweka emoji za kucheka. Huu ni ujinga. Shakibu hakumuona before kwamba ni mjinga mpaka akambebea mimba. Wanawake wenye type kama hii wapo ni wengi sana, na naamini walipoteza kila kitu kwa sababu ya maneno yao mtandaoni. Sifikirii kama Shakibu ni mjinga. Shakibu amekuwa akienda na mtoto huyu kwa Zari the Boss Lady, anacheza na kina Tifa na Nilani. Mbona hayo hayazungumzi? Shakibu namuona ni innocent. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe hadi wenye pesa hawatoi huduma. Nilijua huyu marehemu Bakari kichwa changu ndo hatoi huduma peke yake. Bora tumekuwa wengi. Sitalia tena kwa sababu tumekuwa wengi. Nitapambana ili nimlee mwanangu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote mwanamke huyu ni mpuuzi tu. Yote kwa yote mwanamke huyu Ni mpuuzi tu. Sifikirii kama ungelikuwa na akili unaenda kulia mitandaoni. Masingomaza wanakuwa wengi kwa sababu ya kauli zao hizi, wanajiona wao ni mashujaa. Unaambiwa chanzo cha masingomaza kuwa wengi ni kwa sababu ya kauli zao hizi, wanajiona wao ni mashujaa. Huyu mwanamke anamuona Shakibu ni mjinga kwa sababu mwanaye anasemwa vibaya, yeye anavyoonekana akicheza na kina Tiffah, kina Nillan, lakini mtoto huyu mara kadhaa amekuwa akionekana akiwa na kina Tiffah. Ukienda kwenye page ya Tiffah, hebu acha niende kwenye page hii ya Tiffah tuangalie ilikuwa mara ya mwisho walikuwa na mtoto huyu ilikuwa ni lini. Page hii ya Tiffah, nipo hapa kwenye page ya Tiffah, Tiffah Disemba 10 walikuwa wote mpaka Januari 9, yani Disemba walikuwa wote. Kuna video hapa ikiwa imepostiwa Disemba walikuwa wote. Kuna posti hapa ya Januari tarehe 8 Januari walikuwa wote pia. Shakibu amekuwa akimpeleka mara kadhaa mtoto huyu akiwa anaendelea kucheza na kina Tiffah pamoja na Nillan. Tia maoni yako hapo chini. Hayo ndio yalikuwa ni baadhi ya maoni ya mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady.